Na focus mprojet yangu, ikitoka ikuwe mbovu ikuwe nzuri, mimi naenda nayo vile na maisha yanaendelea. Ingine maisha ile ni kisanii sana. Sasa mimi sitakagi kuwa kisanii sana, ikitokea natokea tu hivyo, ni changamoto ya maisha na challenge na kwa
Za zamani tulizozoea na Gave wa sasa.
tofauti ni kubwa sana. Na mwe peke mnaona Gave wa zamani na wa sasa uko tofauti. Gave wa sasa amesha komala muziki, yani shakomala muziki, unaelewa? Bwana ni hata ndevu kisi na komala. Ndevu zikuonyesha kama nisha komala muziki. Kwa hiyo tunaanza fanya sasa vitu vya kikubwa. Ndio tofauti. Zamani tulikuwa muluyenge. Mais hivi ndio tunaanza fanya muziki. Na kuona sasa kama muziki ni kazi, muko laro ukikuwa serie na ukikomala kiakili. Ndio maana unaona Gave anakuwa tofauti. Na yote ni experience ya kukutana na watu tofauti, wasanii tofauti, bakubwa zaidi yako, experience ya kutembea vile vyote.
Na unahisi kama ukubwa wako unaendelea kujitangaza kutokana na show ambayo umekwenda kuiweka au ukubwa unaendelea kujitangaza kutokana na collaboration ambazo uko unazifanya? Ukubwa wako unajitangaza kupitia nini?
Ukubwa wangu unajitangaza kupitia kubadilika muziki. Yaani nabadilikaka. Unaweza nisikia hii ya hivi na hii ya nabadilika. Ndio ukubwa wangu na kuenda na kutravailler sana. Yaani napenda muziki sana kuliko kitu chochote.
Kuna kipindi mtuchangisha michango ya kununua gari. Vipi ile gari imefika au bado? Au hujafikia kiwango cha pesa ambayo ulikuwa unapangilia kununua gari?
Bon, swala la gari nishaizungumzia, tulifanya mchango na kweli watu walisupport na kiwango tulikuwa na kiwango, sisi tulikuwa besoin ya gari ya monta fulani ya hii ya hivi, tufikia kiwango chetu cha pesa tukafunga kuchangisha mchango. Yaani swala la gari liko pale pale, kulitokea tu utaratibu wenyewe ulitokea ku timu yangu yenyewe nikaipatia sheria nikasema hii kweli inawezekana, natakiwa kufanya hiki kitu. Naelewa, ndio maana hiyo kitu ilisimama. Unaona Uvira tunaweza ileta gari hata lendi inakuya na mimi naitembelea. Nikilala na gari mbarabara, kesho tena mnanigeuzia iko lala na gari mbarabara. Sio hivyo? Eh? Sio hivyo. Nalala na gari mbarabara tena. Lala na gari mbarabara. Kwa hii nafasi ya kulala. C'est ça.
Naam, ni tofauti sana na maswali ambayo wameshaulizwa baadhi ya wenzetu. Ni kwamba kwa nini tunazoea kuona wasanii wa Uvira wengi sana kwenye social media, wako kwenye platform tofauti tofauti hata nje ya Uvira. Wewe Gave, kwa nini hatujawahi kushuhudia hata kwenye platform moja ya aidha Bukavu, Goma? Kwa nini wewe?
Platform gani? Platform ya kutia miziki ya kufanya?
Platform mfano TV online moja ambazo tunazoea kuziona huko, mfano One Africa, tunaziona pamoja na zingine tofauti ambazo wasanii wanaendelea kwenye media tofauti tofauti kwa Bukavu, wanafanya sana pamoja.
Okay. Wewe sio mbaya.
Kwa nini wewe haujawahi kupiga ile hatua ya kuweza kufanya kitu kama hicho?
Kufanya tu ya media tu. Nazifanyaga. Sema mimi ni msanii lakini kuna kazi za mingi. Uko naelewa? Niko na kazi za mingi. Yaani kazi yangu sio muziki tu. Nikichukua muda niende fa ma media tu, ifo nilombe congé fasi fulani juu nipatie un mois niende fanya. Unaelewa? Na ndio nakutana muda wangu, lakini wengine yani muziki tu. Hana nyingine preoccupation. Sasa hiyo iko baadhi ya kitu kinanizuia sana.
Na kuhusiana na labda event tofauti ambazo tunaona zinakuwa wasanii wanakuwa wanaitishwa kwenda, mfano Amani ambayo tunazoea kuona huko festival ambayo inafanyika Goma ya Amani. Kwa nini wewe hujawahi kwenda? Lakini tuna baadhi ya wasanii wa Uvira wameshawahi kushuhudia kwenye show nyingi tofauti. Mfano kuna rappers wa kutoka Tanzania wapi wanakuja wanaitishwa na Gavi, wanakwenda kufanya nao show pamoja. Kwa nini wewe Gave huwezi kwenda kule na haujawahi kuja kule? Hao ni madini ndio hayaingii hapa katikati na muungano wa hivi vitu mpaka wewe unashindwa kwenda kutangaza mji nje ya Uvira.
Mie sio msanii wa kuuza sura. Sawa? Na baadhi ya wasanii benye wanajielewaga ni mie.
Ndio maana gisi nianza carrière yangu mpaka saa hii hauwezi jua niko kwa événement fulani nililipiwa pesa ngapi. Uko unasikia? Kwa hiyo kutokea pale, sijui kama ni kiburi, sijui kama ni nini. En fait, sipendaki vitu vya ku ni négliger. Uko unaelewa? Mimi sipendaki vitu vya kunégliger. Yaani uko sehemu fulani una négliger Uvira mfano. Ukinégliger Uvira una négliger mimi. Ukamate artiste wa hapa, transport ajilipie, uko unaelewa? Kulala talala kwa etidia, amjua hivi ya mingi, tuko tunapitia vya mingi. Tunapitia sasa mimi siwezi fanya vile. Pale si aunipi heshima. Sasa na kama nafanyaka hivyo, mimi najionaga ni mie ndio niko na drapeau ya hapa. Sasa mimi nikianza onesha hiyo alama ya hivyo nashusha drapeau. Na ndio maana bana niona kwa mbali, unafikiria bana nijui. Bana nijua bien.
Mikataba inawashinda.
Hakuna msanii hawezi sema wasanii wa Uvira watano bakoze kusema. Bana nijua bien, bana jikausha tu. Sasa mie sipendai kujipendekeza. Ndio maisha yangu. Kwenda tu nibembeleze mtu ndio hivyo ndio hivyo ndio hivyo. Jua ni muhimu muziki mko réalité ya mingi. Na mimi napenda niwapatie tukue makini. Media na sie wasanii tutumike pamoja. Tusitumike juu ya musanii, tutumike juu ya miziki ya kwetu kwa ujumla, juu ya sanaa ya kwetu. Uko unaelewa? Saa hii hivi mkiwango tu kwa hatuko watu wa kujipendekeza. Tutravaille bakia tutafuta. Hauwezi kuwa msanii uko na namba hapa, unaenda sehemu hawata kulipia nani transport, logement, kisha mimi niende mweve, niende uza sura. Sura nishauza sana. Pio mwajui sura yangu. Niko na video kama 55. Hakuna mwajui sura yangu. Sasa hii ni muda wa kutengeneza pesa na heshima. Sasa wananiita wanipatia mkataba bwana, mimi nipatie $1000 la kuwe. Bataniletea gari. Nafika tu kwa essence gari shakia inanirécupérer. Nafika kwenye lakini basanii wengine biko kwa invité na bajuko walifikia. Hivi viko sana. Simfuate mfano. Wagoma tatoka waenda mchunga kuporo ma media yote. Mais bako tunao walikuwa invité. Pourquoi nao watu kuona waenda wapokea? Kujipendekeza. Ile kujipendekeza ita tufanya tujulikane kule. Ile tufanya tujulikane kule ni kufocus, kutravailler sana. Juu pale utaenda najipendekeza, nafanya émission, nikipapatia mgongo bana nifungia buto. Mais wewe huwezi nifungia buto.
Na kitu gani ambacho labda unaweza kushauria zile media za nyumbani sasa?
Niwaambie kwanza media, na mimi nashukuru gisi mko mwe wote. Muko nguvu sana na Uvira tuko nguvu sana. Hatujijui tu. Kwanza media wasanii tuko nguvu sana. Yenyewe natukosea ni kitu hiki kimoya, shobo. Hatuko sire na vyetu. Uko naelewa? Hatuko sire na vyetu. Sio mubaya kukuwa natangaza vya Bukavu, Goma, mais hawezi kamata a 100%. Il faut unakamata hivi hapa kwetu mwa hata 80% ni kwetu. Poste hata shadi wani. Asubuhi mpaka magharibi kwa poste hata shadi wani. Uko unaelewa? Ni hiyo tu, tujiaminie tu tunafanya muziki ya bien. Ni hiyo tu mko mnaona sasa tunafanya muziki, Gave yule ndamkutana yake kupopoli, Gave ndamkutana yake kuparadiso, una négliger. Siku tunatoka ndio mnaanza ona valeur yetu. Tu tunafanya kazi za nguvu sana zenyewe nao wanaonaka wasema awe kwa travailler hapa. Banakuwa na sentir kama tu travailler. Sasa yenyewe ndio tuwa ni ile baadhi ya wengine bantoka, Hiyo kujipendekeza pendekeza sio bien. Sio bien.
Na swali la mwisho, mradi uliweza kutetea na wengine kurudia swali. Na shauri lako sasa wewe kama Gave kwa kuweza kufanya mara ya kwanza conference kuweza kuita watu waje kuja kuuliza maswali, mradi watu wa Uvira wote wapate kujua lengo na madhumuni ya kuja hapa hivi. Tuambie, unawaambia nini wasanii wa Uvira kwa ujumbe, pamoja na waambia nini media zote za Uvira na mashabiki wenye kutufuata mida kama na hii kwenye media tofauti tofauti za hapa nyumbani?
Message naweza sema kwa wasanii tuache utoto. Tuache ni mie tu. Tufanye muziki kwa faida ya vile yetu. Yani tupigane ndio mavile kwa mavile. So unaona saa hii hivi après Kinshasa muziki ni Goma. Goma hivi saa hii inakimbiza hata Lubumbashi kwa saa hii.
Unajua jua ni viko vile. Unajua ni jua ni viko vile. Baliungana. Banasapotiana. Mimi nawafuataka sana, nawafuata, huyu anafanya challenge ya mwenzake. Huyu anafanya challenge ya mwenzake. Lakini hapa hata ujikufishe yeye, huyu hawezi fanya challenge ya huyu, hawezi fanya challenge ya huyu, hawezi fanya challenge ya huyu. Sasa hiyo iko inatuua sana. Sasa kama media juu ya nini si hapa tuwezi fanya media ya kabambi, sehemu fulani wanaanza kuyafanya maemission huko. Sote inawezekana. Tukiungana tu tuache unafiki ya nini, tunaweza fanya kitu kikubwa, ma media ya kabambi na kutoka kule ndapita Uvira na kia media tu. Tujipatie valeur, tunafanya vitu vya mzuri, mnafanya mnatangaza bien, tunaimba miziki ya bien. Sasa tupende vyetu. Kila watu viko na vyabo hivi. Kila watu viko na vyabo.
Mara nyingi tunashuhudiaga, yani tunakuwa tu kushuhudia kabisa mahusiano yako katika public. Lakini sasa hivi
Komala. Na ile ya kuweka weka maluyengele ni luyengele. Unaelewa? Sasa hii kila mtu iko na malengo yake. Kimbizana na maisha na kila mtu iko busy. Unaelewa? Tunaweza kuonana hata kumwezi, tunaweza kuonana hata mara pili tena ni 15 minutes 15 minutes. Na kila mtu anakimbizana na maisha. Ni hiyo tu ndio inazuia, mais hakuna problem.
Je, hiyo tetesi ya kusema kwamba wewe na Brianna mna mtoto ni ya kweli?
Tuna mtoto.
Ambaye hamjawahi kumweka public. Yaani mshazaa, ni ya kweli?
Tuko na fie wetu. Lakini mtoto mwenye hatujawahi kuweka public ni uongo.
Kuachana na yule wa Brianna ambao tunamjua sisi wote. Kuna ambaye ushagawahi
Hapana, hapana, hapana. Bwana, hata pembeni hapana.
Bila shaka nilikuwa napenda kuuliza tayari naona kabisa umenirukia kidogo, lakini tarudia nyuma kidogo tayari.
Okay.
Umesema kwamba tarehe 13 itakuwa ni historia, itakuwa ni show ama concert ambayo itakuwa ni historia zaidi. Vipi playlist yako ikoje? Tunaanza na nini pale?
Playlist.
Yeah.
Mtangazaji, mbona unapenda kujua ya mingi? Dennis Classic alikutuma. Playlist siapanga. Mie miziki kwangu nakuwa sawa wazimu. Esprit inaweza kuya, naweza panga playlist yangu hata mule mule vestiaire. Ewa pangua pangua, tuanze na hii. Gisi ndaona nani ya watu. Vibe ya watu gisi iko. Naangalia kategori za watu sana. No. Hapa kwa mama sana. Hapa kwa mama sana. Najua playlist njo concert. Na niko na playlist ya mingi, niko nyimbo za mingi. Unaelewa? Ndio nakutanaka kuko sehemu naweza ingia, naanza ile nyimbo yangu ya babo babo. Au jui naingia juu ya nini? Hapo unaona kuko hapa ni mama tu. Nikipiga hii mimi namaliza concert. Sasa muziki ni strategie na bujanja. Playlist yangu naweza igeuza hata le même jour. Naangalia lile ya watu, naangalia vibe ya watu, naangalia kategori za watu, naangalia hawa watu wakubwa na waipigia hii, na wapigia hii. Sasa
Bila shaka kupitia page yako ya Facebook umeweza kutangaza kwamba baada ya show ya concert kuna kazi mpya ambayo itakuja. Je, itakuwa ni collab au itakuwa ni kazi yako binafsi?
Hapana, ni kazi yangu binafsi na tawapatia titre dimanche na 19h na lundi le 16 tunaanza challenge TikTok, samedi tunaachia ndio yetu ya mwisho wa kufunga mwaka.
Okay.
Ndio.
Kwa mwaka.
Ndio.
Maana kuna nyingine tofauti na hiyo.
Tunaanza tena ma janvier.
Kionjo ni nini? Au
Tutakisikia.
Eh?
Tutakisikia. Ingekuwa mnataka kujua kionjo, tungeanza pandisha hata cover. Lakini tunaanza ogopa, tunaanza ufia, ukipandisha cover, wengine wanapandisha cover, batu wanaanza kupitia hiyo makava. Sasa ifo kuwa nafanya tu venye akili natuma. Sema pandisha cover, pandisha cover, unakuta tunaanza pitishana mwipitia makava.
Na pia samahani, baada ya kuzungumzia kuna kitu ambacho ulikuwa unazungumzia kuhusiana na ili mradi yule mtu aweze kupata nguvu, kwa sababu unajua unapokuwa mna repost vitu vya kutoka kwa wale ma TikTok members wa Uvira, mnakuwa ukishafanya kitu na kutagi unaona, lakini unapita basi hata kurepost ile inakuwa unavunja mkono. Wewe kama wewe unasemaje, hizi tabia utaziacha uzianzishe wewe kwa unaziriposti zile challenge ambazo wa TikTok member wa nyumbani utakuwa unawafanyieni, au itakuwa ni ile system tu ya kuona mtu amekutagi unaona afu unapitia?
Mimi nafanyaga hivi. Pigo safari mama nafanyaga hivi na mimi nafanyaga sana.
Challenge zote ikikuwa nzuri tu. Pia challenge tunachaguaka. Kwa watu wajue nayo hiyo. Utakutana nyimbo yangu naimba, mfano naimba, mfano nafanya Paradiso. Wao nifanyia challenge huko kuyalala. Mfano ama kukibambazi yenyewe iko bien. Unaelewa? Ah, unaona simu na simu nayo pia haikufilme bien. Lakini ukifanya challenge ushatia ma makeup ya mzuri, eh? Tina shatia ma makeup ya mzuri pale iko arembua rembua. Sasa unapost challenge vile mwingine anaona ya wapi? Nitumie, nitumie. Maana ile challenge ilimvutia. Ndio maana kwa tengeneza challenge za mzuri.
Lakini uwezo wa mashabiki unatofautiana. Kuna yule ambaye hana simu na yule ambaye uwezo wake ndio kuenda kufanyia challenge kwenye jalali kama usipoiposti uone kama inakuwa inamvunja moyo na kupunguzia mashabiki.
Wewe Hiyo nayo, hiyo nayo. Bon, mimi nakuwa na post lakini ni rare des fois nikupandishe ku page ya Facebook. Naweza kutia ku statut juu ya kumwencourager na asikie bien. Na bifanyaga sana.
Kama hana WhatsApp
Kama ana WhatsApp. Maki batamwambia kama nilimtia.
Bila shaka nilikuwa nataka kugusia hapo. Wewe umekuwa ni mmoja wa wasanii ambao kidogo umekuwa kama vile na utani utani fulani na Profesa Mairo. Wewe na Profesa Mairo mkoje haswa kimuziki? Maana hatujawahi kuona kazi yenu, lakini naonaga Profesa Mairo akikomenti pale au akiposti kama vile una kejeli fulani hivi na yeye anakutukana vile na vile, utani kama ule pale. Mkoje wewe na Profesa Mairo?
Bon, Profesa Mairo ni ndugu yangu. Profesa Mairo saizi ni rafiki, ni familia, ni familia. Team management yake yote na team management yangu yote, yani ni familia, tunaikalaga, tunachangia, tunakula. En fait, utani inakuaga, mi kwanza napenda utani, mi napenda kucheka, mi napenda kutania sana.
Na je, tutegemee chochote kile kati yako na yeye Profesa Mairo?
Ni muda tu, nimtegemee, ni muda tu.
Okay. Bila shaka tukiwa pale pale, wewe ni mmoja ya wasanii ambao waliweza kusapoti unasupport, sio kwa kusapoti, unasupport wasanii wengi, kufanyia challenge wasanii wengi wengi, tunaona kama hata kina Karaboy kina nini, na wengine wasanii tofauti tofauti. Mimi nilikuwa nataka kujua tu baada ya kuachia kazi yako pamoja na Bilamini, na baada ya hapo pakawa kumetokea Kongo na Belami akawa amekujibu kwamba kutokana na ile message ambayo uliandika kwamba kuna watu ambao watakuweka chachu na watakuweka sumu ili nichukie mimi Mr. Gave. Belami akaja kusema kwamba yeye kitu ambacho kilifanya kazi pale ni pesa yake ambayo iliweza kumsababishia kutafuta wewe na kupata kwa aliweka pesa ndio maana mkafanya kazi. Maneno kama yale pale kwako unayachukuliaje?
Kwangu naichukulia kawaida, kila mtu yuko na haki ya kusema vile anajisikia, na yenyewe naweza shauria ni kusema na kuambia kweli, pesa haziwezi mtoa mtu, mwenyewe anamtoa mtu ni Mungu.
Okay.
Unasikia? Pesa, unaweza kuwa na pesa unafanya vyote, media zote unazirangua, lakini kama Mungu ayasema sasa, ewa hii ni muda wako, haiwezi. Na mie siyasema nilimtoa, mimi nilimsaidia kaka, nisaidie, na nikafanya kadiri ya uwezo wangu, Mungu akabariki. Mungu ndio alimsaidia, Mungu ndo alimtoa, na sio asisemi pesa. Jua hakuna pesa, mimi nimsaidia, na hiyo hakuna pesa naweza kuwa nalalamika nilipa, nisaidia.
Na kwa nini wasanii wengi wanapokuwa wamefanikiwa kimuziki wanaweza kuingia out sana, wanapenda kupigia vidongo sana na kuweza kufanya kejeli kama wewe? Vipi hizo feedback kwako unakuwa unasikia?
Si mimi ndio mkubwa wa? Si mimi ndio mkubwa.
Na sometimes kuna mtu ambaye anakuwa na tabia ambazo wenzake
Si ndio hiyo, si mimi ndio mkubwa. Kama ananichokoza vile nimjibie inayoonekana. Ni hivyo.
Unawashauri nini sasa wadogo zako?
Amna, sio mshauri kila
Kwa sababu umetuma message kwa mashabiki kwamba huu mwaka lazima tuwe pamoja media zote, wasanii wote tuweza kufanya kazi kwa pamoja.
wewe.
Je, kutokana na kauli yako hiyo, tutegemee nini? Collab tofauti tofauti kwa sababu kuleta challenge kwa mashabiki au zile skendo zitaendelea au chuki zitaendelea?
Mbona mimi sina chuki? Mimi sina chuki na msanii. Unahisi vitu vinakuwaka. Pigo viko na chuki ndio mnaona hawana chuki. Kisha wananivalisha mie.
Ndio si vinakuwa. Mimi sina hata problème na msanii. Na ndio maana nasema, na ndio maana nalalamikaka hivi. Ndio mimi sitakuwa Gave miaka yote. Mimi ndakuwa Gave leo, kesho kunokia wengine. Sasa kama sasa tukutrace njia ya bien. Hapo. Juu ya nini? Hapa katikati muziki ilikiharibika juu ya hiyo machuki. Mimi nilitumika mgeneration ya Jua Flex. Niliingia mcompetition mwana Jua Flex. Tuko mcompetition, tuko tunaongea. Grao kamata msanii bora, mimi ndakamata na ni nyimbo bora. Après événement tulipata ma trophée, tunaenda changia. Unaelewa? Jua Flex si ilikuwa zamani sana. Jua Flex iko na awa msanii fulani iko na événement, niliba invité. Sie wote siku ya émission tulikuwa naenda sie wote usiku kwa usiku. Na kutana ma événement ilikuwa na resire ya ajabu. Sasa baka katikati kukia ingia kitu. Hiyo kitu iliingia ya mautimu, ya maivi na hivi, wakafikiria ndio kutengeneza mziki, kumbe ndio kuua. Sasa kitu haikuwa ya mzuri, kama tukimalizi tutawakilia wakilia tu hivi. Mziki sio vile, tushindane kikazi. Mimi huku chini tuna collaborer. Watu biko vile mimi wana collaborer. Unaelewa?
Naam, Gavi, turudi nyuma kidogo, umezungumzia kuhusu ukubwa wako, lakini kama nilivyosema mwanzo, turudie nyuma kidogo.
Ndio.
Unahisi ukubwa wako unaotangaza hapa mjini Uvira ndio wanajua ukubwa wako nje ya Kongo au nje ya mkoa wa Kivu Kusini au Kongo nzima?
Ah, nikisema Kongo mzima nasema bongo. Nikisema Kongo mzima nasema bongo. Sorry. Mimi niko mkubwa. Tuseme est mfano. Juu Goma siwezi kuwa a 100%, mais siwezi kosa hata 10% yangu, Bukavu siwezi kosa hata 10% yangu, unaelewa? Kwa hiyo Kongo mzima hapana.
Kwa tayari umejitambulisha kwamba wewe ni mkubwa. Tuzungumzie basi katika maandalizi, ukiwa kama mkubwa, unahisi katika maandalizi ya show, lakini pia na kuweka viingilio, kwa sababu wanasema siku zote mwanzo wa kiingilio ndio ukubwa unaonyesha kama msanii. Kuna msanii fulani ambaye amefanya show, ni msanii mkubwa, akafanya show mitaani akaweka 7,000. Watu wakamkejeli, ni kwa nini akaweka hivyo? Kwa nini akaweka hivyo? Mbona msanii mkubwa? Wakaona kama ameshuka kiwango. Au hisi kama huo ukubwa wako na kiwango au idadi ya pesa ambayo umeweka pale au kiingilio cha 2,000 inaonyesha kwamba bado wewe ni kama msanii underground au msanii ambaye ameanza leo, kwa sababu nani hapa ataweka ile 2,000 kama ulivyoweka.
Okay.
Kuna nini hapa kwenye 2,000 katika ukubwa wako?
Kwa mbona 2000 napandisha sana? Kawaida inakuwa ni 1500.
Nazungumzia kuhusu ukubwa.
Mimi sifanyaki juu ya ukubwa. Mimi nafanyaka juu ya kukusanya washabiki wangu, kuwapatia burudani, nimpatie fursa. Piko mwana nipendaka hana nguvu ya kupata $5, hana nguvu ya kupata 5000. Sasa nimpatie fursa akuye aburudike, enjoy. Sifanyaki juu ya ukubwa, sifanyaki juu ni wine nifaidike, sifanyaki a. Sifanyaki événement vile. Unaelewa? Lakini ukiangalia maingilio viko tofauti. Hiyo tulifanya juu ya ule wa uwezo wa kidogo apate hiyo. Mais kiukubwa tulifanya matable. Na tusemi table ni kiasi gani tu tunafanya. Na juu ya ukubwa wetu mtaona sasa gisi table zitakuwa. Tusubirie muda.
Na labda wewe pia sana ni msimu wa sikukuu. Swali la